Kwa majina naitwa Remina Peter Lufyagila. Mimi ni mwenyeji wa Iringa. Leo tunakumbuka kifo cha aliyekuwa katibu mwenezi wa kata hii, na muda si mrefu tumetoka kupandisha bendera kwenye mistimu, na yeye alikuwa ni kiongozi wa upandishwaji wa bendera kwenye kata hii ya Hananasifu. Kwa nini tunafanya hivyo na kwa nini iwe leo? Ni siku ambayo hatutakaa tukaisahau baada ya miaka 6 iliyopita. Ni ndugu yangu, kwa nini nakuwa mjasiri? Ni yeye alinifanya niwe jasiri, ndiye mtu aliyenishawishi kuwa Chadema, na mpaka leo nimekuwa Chadema, nimekuwa imara kwa sababu ya Daniel John alimaarufu Kamwene. Watu wengi walikuwa wamezoea kumuita Kamwene kwa sababu ni Muhehe, na ndo maana mnavyotuona tunafanya shughuli hii, ukamanda, ukokomavu aliyekuwa nao yeye na ushujaa ndo umetufanya baadhi ya watu wakereketwa ambao tunakumbuka kifo kile, kifo cha dharau, kifo alikufa kifo kibaya sana. Mimi kama mwanamke nina nini cha kuongea? Yule amezaliwa na mwanamke, ni mama. Mama alipokeaje? Nakumbuka tunaenda mwezi wa 3, ni siku ya mwanamke duniani. Lakini pia wanawake tuweze kuwashauri watoto wetu, vijana wetu waache mihemko ya kufanya vitu ambavyo havifai kwenye jamii yetu ya Watanzania. Tunajivunia kuwa na Tanzania yenye amani, lakini hatuna amani. Kivuli chake ni vifo vya aina kama ya Daniel John. Ninawaasa waandishi wa habari, huko mnakopita, mnapita mnaona mambo mengi sana yakiendelea kwenye jamii yetu, mnafumbia macho. Tunaomba kwa swala hili msilifumbie macho kabisa, kwamba dunia itambue kifo cha aina ile ni laana na tunalaani, na hiyo itakwenda mpaka kwa vizazi vinne, kwa wale aliyetoa ushauri, aliyefanya na aliyeshuhudia na aliyefanya sapoti yote hiyo.